Fungua kila mmoja.
Wa Pentekoste, Roho shuka tena wewe Baba,
Fungua huduma Baba, ondoa udhaifu. Wewe ni Mungu ambaye umebadilisha wamama ambao walikuwa na huduma ni pana ya nyimbo Bwana, kuna huduma utoaji, lakini Yesu, shetani anafunga, shetani anafunga, shetani anafunga huduma.
fungua Bwana vilivyofungwa, funguliwe Bwana katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, fungua watu
Oh, Bwana waacha wanakuonyesha ya kwamba wewe uko nasi, wewe hauna kitu, wewe unaonekana ya kwamba hauwezi ukatoa.
katika jina la Yesu Kristo, fungua mioyo iliyofungwa, mioyo ya mikaidi, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Kwa nini? Yesu, shetani ndiye ambaye anafunga watu wako. Fungua Baba huduma ndani yetu ambao tuko mahali hapa. Mungu isionekane ya kwamba mimi ama nini tu.
Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena,
Uko Mungu ambao uko Mungu.
Roho shuka tena,
Tenda kazi basi.
Roho shuka tena,
Zunguka Baba, zunguka Mtakatifu, zunguka.
Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Wandugu wenzetu wa zamani walikuwa na juhudi, wenzetu wa zamani walikuwa na bidii, walikuwa wanatenda kazi. Ndio maana Baba, asubuhi ya leo nipenda tufunge nguvu za giza ambazo zinafunga watu wako, nguvu za giza ambazo zinawarudisha nyuma.
Na maana akasema nitasimama kama mama hili, jina lako litukuzwe.
Yesu, jina la Yesu, wewe ni Mungu unaenea mahali, unatosha kutufanya tuwe kama wamama wa zamani. Kwa nini sisi tunashindwa?
Haleluya.
Mama tunashindwa tunashindwa huduma wetu, tunashindwa wito wetu, tunazuilika katika huduma, tunafungua katika huduma, lakini Baba tupatie nguvu ya kudumu.
Tufanye kama mama waliobeba Injili, wamama waliobeba kitu. Tunaomba utufungue kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa amani. Kama unatuma watumishi wako, unatuma watumishi wako Baba, acha watuonye, ni sababu unajua ndio maana wako wanatumwa kuja kutuonya sisi Baba, acha tuonyeke, tusiwe wenye kuwa na mioyo migumu, ingawa maneno yanaanguka kila siku katikati yetu, lakini hatujali, hatujali, hatutingizike, hatubadilike, tunasimama hapo hapo.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Yesu Kristo, kama siku ya Pentekoste, shuka tena wewe.
Oh, Mungu anatuona, Mungu anatuona, Mungu anatuona Bwana, anatuona, Mungu anatuona, anajua tunakuwa katika jina.
Tuamshe tutumike tena, tuamshe tutumike, tuamshe tutumike tena. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona sote wengine wanaingia Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Mungu anakupenda. Kama ameona kutanane na mimi Mama Rachel wa Tumbo Wazi na natumika. Jana nimepanda gari kwa natafutana namna nitapata natafuta visa kwenda South Africa. Kidonda kimeniuma nikaanza leta machozi. Nikamwambia Mungu wazima wanakaa. Lakini nahangaika nikutumikie tu Mungu. Kisha wewe tu kuamkia tu uje uombe. Kuamka mapambazuko ombe. Kuamka asubuhi uombe kuna kushinda. Kuna mtu anaanza asubuhi hajaomba. Maombi ya saa 11 asubuhi inafungua milango. Amka asubuhi omba. Kata vifungo, watoto wako wamekuwa na vifungo. Umezaliwa mfamia vifungo na wewe peke umefungwa. Lakini unapoendelea kuomba vifungo vinakatika. Mungu atusaidie. Vifungo vinatoka. Unabaki ukitembea na Yesu Kristo. Waliokucheka wanadharaulika. Unabaki na magonjwa mapepo kwa sababu nguvu ya maombi hauna. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya maombi kwa kidogo, majaribu yanaingia. Nguvu ya maombi ikiwa nyingi, majaribu yanakimbia. Nilala nikaamka asubuhi, katika kichwa kinauma. Nikaamka nikapiga magoti, kagusa kichwa nikaomba. Kama ilikuwa saa 11 ilikuwa ndani giza. Naomba, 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 nikasikia asubuhi saa 2 naangalia na kwa saa 2 ya asubuhi. Nashika na nasema naenda. Naenda hata kichwa wewe uma tu. Amen. Kafika huko nikaomba. Kaanza kuomba nikaanza kuhubiri. Kichwa kaendelea kinanyamaza. Huduma Mungu anayekupa ndio kwenye kuko uponyaji wako. Lakini kwa sababu wewe ni mvivu tu, hautaki kuendelea, unajichanganya na mambo mengi, ndio maana majaribu mengi. Mungu atuhurumie. Nakwambia mama ni chombo. Yesu alizaliwa.
Mama, Mungu aliona ataenda wapi, atapitia wapi. Mungu atusaidie. Acha nipitie mwanamke, nipitie mbikira. Yohana kwanza mwenyewe alikuja wa kwanza. Nipitie wapi? Watu wamechafuka. Unadhania kama mwa hiyo nchi hamkukuwa wengine watasa kama Elizabeth, lakini walikuwa wamejichafua. Watasa wataki kutulia, kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini Mungu akaona nini? Mungu akasema nitapitia mnani, niende angalia mtakatifu. Kwa sababu anakuambia kama Elizabeth na Zakaria ni watu waliokuwa walilinda haki, walilinda utakatifu. Na Mungu akasema ule mtakatifu ndio anashuka kwake. Mungu anashuka mtakatifu. Ndio maana hutaki kujichafua. Ndani ya ndoa nyinyi wa mama hamtakiwi kuwa mna magomvi na waume zenu, kama una mume, kama una watoto. Wamama wengi wana matatizo katika ndoa. Mama anatuambia anapaswa kuwa na adabu. Unaposoma tena Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa kwanza, wamama wanazidi kujichafua. Lakini Mungu aliamua kitu kwa sababu ya wababa na wamama. Lakini leo wale wababa na wamama wanaaibisha kile kitu. Mungu atubariki. Soma neno hiyo neno katika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa kwanza. Utaona namna Mungu alipangia mwanadamu. Lakini leo mwanadamu akachafuka. Na ndio maana ulikuta katika familia, katika Zakaria, watu wengi walikuwa watasa, lakini kwa sababu huyu mke wake alilinda utakatifu, na ndio maana Mungu akamsaidia. Soma dada yangu
Wakorintho wa kwanza 7.
7 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema
Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri
basi kwa habari zilizoandikwa,
mwanaume asimguse mwanamke.
ni ingekuwa heri mwanaume hangegusaka mwanamke. Ndio ilikuwa habari iliyoandikwa. Ndio maana Mungu alimbaka mume mmoja tu akamwacha kwanza. Tunaelewana? Ndio maana Mungu alimbaka nani? Adam kwanza akamwacha mwenyewe. Ilikuwa heri huyu mwanaume hangemgusa mwanamke. Soma dada.
Lakini kwa sababu ya zinaa,
Kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya tamaa ya washerati,
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
kila mwanaume, kila baba awe na mwanamke mwenyewe, si mwanamke wa kuchangia. Mungu atubariki sana. Awe na mwanamke wake mwenyewe. Hakuna waliandika mtu atakuwa na mwanamke wa pili. Hakuna, hivi ni vya kutupoteza watu. Nazo makanisa zipo, oa tu. Mtu anafukuza mke leo, anaenda oa mwingine wa pili. Ule wa pili anasema mimi ndio mke wa kwanza, ni tumeandikiana, tumeenda serikalini. Wewe ni mwongo. Mke wake wa kwanza ipo. Utaenda jana amuacha mke wa mtu. Hata mtu ameachika kule ni mke wake mbinguni. Soma dada.
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. We mama uko hapa, acha kuzini. Mume wako ni mmoja tu. Unakutana kwa mwingine wa mama, mume wangu yeye. Basi kitandani anakuwa kata vile kaliani tu. Basi tukianza kitendo cha ndoa, nasikia kama vile iko tunanitekenya. Huyo ni wako tu, hakutekenye, ni huyo huyo. Mungu alimweka kimwili kidogo. Ile ile mwili kidogo alimpa, ndio yako ile. Unajua mtu anaenda olewa na mwili wote mzima. Mwanamke anaenda olewa na kamwili kale kamoja. Ile uchi ya mwanamume ndio natumaka mwanamke anaenda olewa. Aendake mwili wote, anaendaka ile uchi moja tu, kile kitu kimoja tu. Unaona luwawa lukubwa, umeoa mama lakini wanaoana kwa kitu kimoja. Ameoa ule mtoto wa kike kwa sababu ya ule uchi wa mwanamke. Naye kwa sababu ya ile uchi wa mwanaume. Wanaoana. Mungu atusaidie. Na ndio maana watu wengi wanapoteza. Anakwambia hivi, ase ndaolewa na kanaume kafupi. Au uende kanaume kafupi. Wewe unaenda olewa. Nikwambie siri mwa hizi dunia.
Kanaume kafupi kembamba kana kuwaka na uchi akabambe. Hiyo niko nakwambia. Sunaleta watoto. Ushaona mtoto mnene? Ushamwangalia mtoto mnene uchi yake inakuwakaje wakati unazaa mtoto? Unakaa kana kuwaka kidogo. Lakini watu kwa sababu ya akili ndogo. Kale kanaume kafupi vile, kale kambamba. Kumbe kako kembamba, lakini Mungu anaanda weka hivi vitu vya siri kiapata hapa. Amen. Usimdharau mtu. Usidharau. Jina la Bwana libarikiwe. Usidharau. Wewe kama unakubali kuolewa tu, siangalie uzuri, siangalie urefu, angalia wewe, nenda tu. Kile kitu kenye Mungu alikwambiaka utakuta kile kiko pale. Hata nikafupi, hata unakutana ni kilema. Lakini unaenda kutana fasi ya siri ni kitu kapata. Lakini ni kilema. Unaolewa na kilema, basi unaolewa na kilema. Wewe kenye unakuta unaenda kutana kuolewa na. Jina la Bwana libarikiwe. Kenye unakutana kwenda olewa nacho ni kikubwa, kwanza kitakulilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, wanaki mtu mmoja akaniambia kazi, mimi sijui nifanyaje, huyu mwanaume ananihangaisha. Wewe angalia mwanaume anamhangaisha. Mfupi. Kusiku naamuka kama mara ngapi usiku. Lakini watu wanaambia ule aliolewa na kanaume kafupi, kanaume kabaya. Kumbe usiku kanamhangaisha. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana mwanaume ni mwanaume, wewe usimdharau tu. Awe mfupi usimdharau tu. Awe mnene usimdharau tu. Mungu atusaidie. Watakuwa mfupi, mnene, mwembamba, kumbe kenyeko nake wewe kitakushindaka. Mimi nikamwambia hivyo, naomba Mungu akuongezee na wewe tamaa ilingane na ya mume wako. Lakini wewe angalia mwanaume mwenyewe anamhangaisha. Mpaka mwanamke anataka aachike tu, aache ndoa. Mwanaume anamhangaisha. Hata yeye akimaliza akizaa, akimaliza wiki mbili, mwanaume anaanza muombe. Juu ya mwili ya mwanaume inamsumbua. Mungu atusaidie. Amen. Uwe na mke wako, uwe na mume wako mmoja tu. Usichanganye wanaume. Tumeokoka. Hata mwanaume aje na hela, pesa, mwambie mimi ni mke wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kwambia we mama wa hivi mrembo, ukaolewa na kanaume ka hivi, kwanza ukikaonesha barabarani unamwambia mie kaka usinimuone hivi, lakini kitandani ananitoshelea. Sikuolewa na mume wangu kwa sababu ya mwili. Mimi kuna kitu nimefuata nikakutana ni kizima. Nilikutana ngambo ya nani ya siri. Uchi yake nikakutana ni uzima basi. Awe mfupi alinihangaisha, awe mrefu, hivyo ndio unakuwa unajibu. Mungu atusaidie.
Amen.
Wanaume wamoja warefu wanene wanakuwa, kuna wamoja wanakuwa na matatizo. Haujaeleweka tu. Mungu atusaidie. Wanakuambia usimuone mtu sura unene. Angalia kama mwanaume ni mzima. Kuna mwingine akasema mimi mume wangu tunapolala tunaweza fikisha asubuhi mpaka kesho yake. Hivi sasa ninajiuliza nifanyeje? Niende basi mzini. Utazini, Biblia inakataa. Mume ana siku yake amechoka na ule uzito na ule kunena na anazishindilia yake. Mwili naye inamchokesha. Mungu atusaidie. Duniani hakuna wema. Amen. Mungu alikuwa anaumba kila mtu awe na mume wake na kila mwanaume awe na mke wake na kila mmoja aridhike. Hakuna mwanaume mbaya duniani na hakuna mwanamke mbaya. Kuna wanaume wengi wajua kujinunulia manguo, kwenda kununua nguo ya kuvaa, mununulie mvike, ataonekana vizuri. Huko unakutana mwanaume ni mwembamba mfupi, lakini unapomvika anavaa unakutana kama ana kilo. Lakini ukashindwa kumvika wewe mama. Mama anavika kama mwanaume wake. Hey, fika sokoni unanunua kitu kizuri, suti nzuri unamletea, koti, suruali nzuri unamletea na anamvika, unakutana mwanaume wako anatoka vizuri. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Na mwanaume nao hivyo hivyo, hakuna mwanamke mbaya duniani. Hakuna mwanamke mbaya hakuwaki duniani. Ni matengenezo tu, mtengeneze tu vizuri awe salama mume wako.
Mama wewe unakutana na amka asubuhi mwanaume anatoka bila kunywa chai. Amka asubuhi mume wako asiende bila kula asubuhi. Hata ni hauna kitu. Jitahidi unaweka chai. Mungu atubariki. Weka chai asubuhi mpatie. Kwa sababu akienda na kula asubuhi. Kama anaenda bila kula, utakutana na anaenda kwanza, niingie kwanza humu, niangalie kama nitapata chakula. Akiingia maile nyumba zile manyumba za chakula mule, mnakutaka mnakuwa mko watu wanakuja wanajipodoa kuliko wewe. Wewe hauogaki, haujajipodoaka, hauchekaki, haurembo wake mbele ya mume wako. Lakini atakuta kule mwenye hata mrembulia mpaka mwanaume na kusahau kwenye hata nakula atasahau. Nalo nyange kuletea ununue watoto chakula, utaishia hapo. Mwanamke tu anavaa vizuri, unawaza kama anaenda kula. Kumbe yeye mula anatinga, anaangalia angalia banaume wenyewe watakuja. Unakutana meza hii. Anaangalia sema, hapa kuko fasi, kaa tu hapa karibu yangu. Mwanaume anasema acha nikae meza iko mtu mmoja. Nikae hapa hapa. Niletea chakula, sema unataka kula. Kweli. Unamkia hapa kula chakula, anarembua. Wao yarembua hapa. Mungu atusaidie. Kuna wanawake ndani ya ndoa ni simba. Yeye tu akiongea na mume wake, sura pata hapa, jicho mwa pata. Hizi ni siku za mwisho wa mama. Amen. Jua namna utalia mume wako. Akirembua mara pili, mwanamume anatetemeka sana. Huyu mwanaume, huyu mwanamke anarembua vizuri. Lakini wao urembo wake anangeuza sauti wa huyo mama. Mpaka mwanaume anasema mke wangu hajawahi ongea hivi. Unaweza kanipa namba, unaweza anampa tu namba. Mara mbili mara tatu. Tukutane nafasi fulani, bana kubeba mwanaume. Maana kama nyinyi wanawake wengi kwenye ndoa hamjue amuogesha waume zenu. Lakini yeye akikutanana haumgusa. Hauwezi kumgusa umlegeza, Ndio Kiswahili kingine mnasema kukaresa, si ndio? Wewe unamwachaka tu, lakini yeye ashaanza gusa wapi, anagusa wapi, anagusa wapi. Anasema mbona mke wangu wa ndoa hayafanyiki kitu? Ndio maana unaona wanaume wenu wameenda. Akimaliza pale unakutana mtu mwanamume mzee anamnyanyua anamuogesha kama katoto. Wamemwekea beseni kubwa wanamuweka muda wanamuogesha. Wewe utamuona tena? Hauwezi kumuona tena. Anamnyanyua anaenda mweka kitandani na muosha. Aishaosha mvuta na nani yake anamvuta na nguo anamaliza. Hata mafuta anaanza mpaka. Anamgusa kwenye wewe hujawahi kugusa. Mwanamke kaaba anajua kovu yenyewe kwa mwili wa mume wako wewe hujawahi jua. Hao wanawake wa ndoa kuna wengi mume ana kitu cha siri hajui. Kwa sababu mapenzi ni madogo. Mungu atuhurumie. Kuna kitu kenye unasahau maisha yako kimoja tu. Kujua kama mwili wa mume wako ni wako. Amen. Unapaswa kuishi na mtu mwanaume, jua siri zake kupitia mapenzi. Kadelila kakajua siri za Samson. Amen. Sijua mapenzi tu. Tunaelewana wamama mlioolewa? Kama utaelewa maana ndio itakushinda tu. Mwanaume akamfanyia kiburi kwa siku za sasa tunazo ni Sodoma hiyo tunayo. Mambo yako mazito tu. Usiseme huyu mwanaume ni yake pesa, acha na pesa zake. Bora unataka moyo wake. Sijui kama unanielewa. Na mtu kiteka moyo wake pesa utazijuaka. Mimi natoka tu, huyu mwanaume hakuwa ananijali. Wewe kaa kwenye ndoa tu. Amen. Tunapoteaka kitu kimoja. Ule mtu wa nje anayekubeba mume, anambeba tu kwa kinguvu. Mume amjui, lakini anasema mwanaume ndambeba tu. Tena anakuwa anampa na pesa. Tena namwambia nina hela kidogo hapa, chukua basi hizi pesa. Mume akosi pesa, lakini anapenda mvute na zake. Lakini wewe sivalaki nguo, anunulie nguo, hii ndio mimi natoka nguo tu. Nguo tu maana unaacha ndoa, unaachika tu utoke kwenye ndoa yako, nguo tu. Unatakiwa kwa watakuonyesha kama una akili.
Mungu atuhurumie. Tuishi na adabu. Amen. Tuishi na adabu wa mama. Hata mume asikujali, we mjali. Lipa mema kwa ubaya. Bora muishi naye. Heshima ya mtu kuishi na mume wake, kuna heshima kubwa. Mungu atubariki sana. Ishi naye kwa kumsaidia. Ishi naye ndani ya nyumba, usitoke. Usiache watoto wanahangaika juu umechoka. Hakuna kuchoka. Mama anakuwa na kifua cha kubeba hata kute majaribu. Hata unaweza kukuta mtu barabarani anamshika mume wako, usikubebe muda. Wewe sema huyo ni wangu, utakutana naye kitandani. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, usije ukaumwa pressure, yani tasio. Unaanza wazawaza, ukiwazawaza mwili wako unashakaa. Ndio unazidi kuwa kazee. Ndio utamu unazidi kuisha. Ndio mwanaume anazidi kukuacha. Kome. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wakati uko kwenye mawazo, mwili unaenda naisha. Sura inaanza kuwa saa ya kizee. Unawaza sana. Hautaoga tena. Hautajipaka tena mafuta. Umekata tamaa kulia tu. Mwanaume tena akija kutana huko vile vile. Akiona ule wa nje anakutana hivi kwa anafanya hivi. Tena hata kutamani. Sio kama unapoteza. Sijui kama nini. Si unapoteza. Kama mwanaume anapokufanya mambo yake, wewe usimjali, mkaribishe, oga, jipake mafuta, vala nguo yako nzuri. Amena. Naanza kuvala nguo yako nzuri, kaa. Acha na mawazo mengi. Kwa mwanadamu mawazo hayakosaki, si ndio? Lakini vaa, oga, paki mafuta, kaa vizuri. Akutana kuna fanya fanya hivi. Anza ona kama vile mlianza tena chumbiana mara ya kwanza. Hapana kusema ndavala nguo hii, ndavalia nani? Unavalia nani? Unajivalia ili upendeze, hauvali mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Pendeza, shikilia, tikisa na wewe. Ukifika barabarani, mtu anaweza kusema tena mama fulani na anapita nasikia kawivu. Mke wangu hii anakuwa kujipodoa kila siku anatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa wanataka nipite hapa. Kumbe wewe unamtisha tu. Yana amka asubuhi anaoga. Naona mko unaanza oga. Unaenda wapi? Kila mtu anaenda kiti anapenda. Sio wewe unaondoka na mimi naondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe wewe unamtisha tu. Na wewe unaoga oga, unajipaka mafuta tena unaoga, unatoka kutoka kuoga, unaingia chumbani yako unajiandaa kama aenda kwa watu wake. Na vile vile naona unatoka kuoga na vile mama unakuta unajacha uchi mbele yako, unakuwa unajipaka mafuta uchi. Na maliza najipodoa, namaliza. Chukua ile nguo yenyewe unavaa, ile unamvalia yako wakati unataka tembea. Vala ile nguo. Anakuambia unaenda wapi sasa? Bwana kuna kaima siku unanihangaikia. Mimi naenda tu kwenye naenda. Mimi sikuoni sawa, unaambia, wewe siku natoka siku naenda. Na mimi naenda mambo yangu. Utamtia wivu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usivale kiatu kwa chini. Vaa kiatu kia kulia ko. Naweka kile kyako. Hapo usha jina la Bwana libarikiwe. Hapo ushachukua kingine unaweka ndani ya kingine cha chini unaweka chini ya chini nani kwenye kananika hapo. Kale kananika kwa mkono kwa mkononi. Unaweka mmoja. Sasa ukingani naye, jina la Bwana libarikiwe sana. Ukingani naye hapo unafanya kwa kiki, ukitoka nje ndio una chance. Kipendo mwache kwanza ndio utoke wa kwanza. Atakuangalia sema, oh mwanamke ni nini? Si hapo ushakamkatalia, ushamwambia hivi bwana, wewe na huyu mama mimi sioni sawa. Wewe unanivuruga. Eh baba fulani hivi akuwa huyu mama na hapana tunaongea katu. Anakuwa na waza hivi. Kama ile neno ilimkwaza yake yako ananiambia niko natoka na ule mama. Naona tu. Ushakuwa vile, ushakuwa malawe wewe mama fulani sema, niko ushanikuta na mwanaume. Unanifuatia kwa nini? Ushapata mwingine kule nje. Bebana na mwenyewe unapata huko. Basi mimi utanihangaikia. Mimi nalea watoto wangu mambo kuishi. Mungu atusaidie. Usijiachilie wakati mwanaume anafanya mambo yake. Usijiache, usianze lio ushakae, hapana. Kuna muda unaweza kukufikia. Kumbuka hii mafundisho nilikuwa nakukusaidia. Itakusaidia. Mungu analeta nini, anajua nini itatokea mbele. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anajua katika maisha ya mwanadamu kuna milima. Wamama mnakufa haraka Juu ya moyo. Mambo ya familia inakubeba. Achana na mambo ya familia. Mambo ya familia uko nalala unawaza hiki na hiki, unawaza hapa na hapa. Acha kuwaza. Sije ukaumwa ukaacha watoto wako. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. Sije ukawaza ukaacha watoto. Mambo ya familia achana nayo, muangalie Mungu wako. Hakuna neno lenye Mungu hawezi kukusaidia. Mimi alisaidia mwenzetu mzee Kongo anazaa mtoto. Acha kuona waza sana, baba mkwe, baba wivi yangu, madama yangu wananisumbua, angalia bakwetu mkwe, mimi sina amani. Achana na hiyo vitu. Amen.
Amen.
Utakiafikisha miaka kama vile 50, yani 50, unaanza umuhimu. Hautafikia miaka yenyewe mama yako alifikisha. Kwa sababu uko unawaza mambo mengi mengi juu ya maisha. Acha vimoja viache. Angalia tu Mungu, amka oga, unakuwa sababu vile hauko nalo. Oga, naanza kuoga, nenda kazini kama una kazi, maliza, osha watoto wako waende shuleni, maliza, piga chakula, kama unamaliza piga deki, maliza, kaa, tulia, omba. Vitu vingine unaviachia kama Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Unaviachia kama Mungu. Usije ukaugua ukaanza umwa na ungali mdogo, tukishafikisha ile miaka 70, miaka 30, wengine wanaanza fikisha, wanaanza kuwa na moyo mkubwa. Lakini kuna mama yako yeye alifikisha kama miaka 70. Alifikisha miaka 60, miaka 50. Lakini wewe kwa sababu ya moyo hautafikisha 40, 40 hautaifikisha. Lakini achia vimoja uvione kama vile hauvionaki. Hata bila mwanaume, hata na watoto wako, wewe mama uko hapa. Kuna watoto mmoja hawajali wazazi. Bitoki hapo. Acha usikusumbue mama uko hapa. Watoto mezaa watoto wakakusahau. Baache. Muangalie Mungu wako. Mungu atubariki sana. Kutana wewe mama mdogo, unaanza umwa umwa, mawazo ya watoto, nimezaa watoto, niko na mkamwana wangu walikazi hawanijali. Wasikujali, Mungu anakujali. Jina la Bwana barikiwe. Bakule bakuime, tegemea Mungu wako. Na neno moja nzuri na kwa nalisoma linasemaka hivi: wewe mama mjane usiyekuwa na kitu, una watoto wanakusahau, aseme tumaini lako mtumainie Yesu. Umekuwa mama, mmekuwa wazee wawili, wanaume, mume wako na wewe, hamna msaada. Tumaini lenu ni Yesu. Mambo mengine ni kumshirikisha Mungu awasaidie. Amina. Bila Mungu hatutashinda. Sababu Mungu ndiye anajua matatizo tunayo katika mioyo yetu. Mungu atubariki sana. Amen. Amen. Wakina mama tuangalie namna tutabebana hizi majukumu za ulimwengu. Umejipiga wewe mambo hayaendi. Umepambana vitu haviendi. Basi pamoja na kupambana kutafuta, achia Mungu. Mtu akikwambia wewe una mikosi, sawa, ana mikosi. Mungu atubariki sana. Na Mungu atuonee huruma. Tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Lakini nakushauria nenda nyumbani kwako ukatulie. Usiwe mkaidi, uwe mpole. Jitahidi kujua kuvaa. Sio unavaa mavazi ya aibu wewe mama uliokoka. Achana kuiga na vya dunia na mapambo ya dunia, achana. Tuko msiku za mwisho tunakimbilia paradiso. Achana na mapambo, utafute Yesu Kristo akae karibu yako. Yeye ana vitu vingi vya kutusaidia katika maisha yetu. Amina. Mungu atutie nguvu. Simama tuombe. Tunamaliza. Tuombe Mungu atupe kibali, ajenge ndoa. Ndoa yako aijenge. Wewe mjane na Mungu akumbuke watoto wako, akukumbuke. Mungu akulinde. Tunaingia kwenye sikukuu za Krismasi, sikukuu za Bonane, si ndio? Maafa ni mengi, maajali ni mengi, na tunaingia kwenye uchaguzi. Kama hatuombei manchi, kanisa ndio linabeba manchi. Kuna siri moja Mungu aliniambiaka, kaniambiaka hivi, usione sahau kuombea manchi. Ndio wakati mimi naombeaka manchi, naombeaka na manchi za Ulaya wapi, Salama, na kama itapita Mungu anajua. Rais gani anayemjua Mungu yeye anajua. Sisi tuko wanadamu. Amen. Tuombe Mungu atulinde, tunaingia mwaka mpya. Tuingie watoto wetu wako wakiwa salama, wenye wako na wanaume Mungu awalinde, wasianguke kwenye majaribu. Wewe unamuombea na mume wako, unamuombea na mtoto wako. Vifungo vya kuoa Mungu azidi kukutetea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kuombea watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, tunaendelea kusema uko Mungu. Tunaendelea kuombea manchi. Tunaombea kwanza nchi ya Kongo, kuna uchaguzi. Na uchaguzi unataka kuleta balaa. Uchaguzi umegongana na sikukuu. Sikukuu inaingia kwenye uchaguzi. Sasa tunajiuliza hawa marais zetu walienda ingiza sikukuu katika uchaguzi. Na uchaguzi unataka ulete jaribu. Hatujui nani atapita na nani hatapita. Nani atakayemchagua unajua. Nani atatuongoza wewe unajua. Hawa kina mama walio hapa tunawaombea uwezo wako. Shuka kwa kila mmoja. Saidia manchi mbalimbali. Saidia watu wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, sikia maombi yetu na maombezi tukiwa mbele ya macho yako. Tunaomba Yesu ulete amani katika nchi, katika dunia. Kanisa lingali duniani kabla parapanda italia, dunia huko wanataka waiangamize. Watu wanataka wapige dunia kwa mabombe zao za kimwili, lakini Yesu anasimama, simamia mainchi, tawala mainchi, acha injili iende mbele, acha injili isonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukingo, tunaingia kwenye sikukuu, linda kila familia, linda kila taifa, linda watoto wetu, linda waume zetu, linda wandugu zetu, linda watu wetu, linda Bwana, linda watoto wetu wa kiroho na wa kimwili. Tunaomba amani kwa kila mmoja popote alipo, ukingo kwa jina la Yesu, ukingo kwa jina la Yesu, ukingo kwa jina la Yesu. Siku za Krismasi tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ulio na mimba, gusa, weka mkono kwenye mimba yako. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaombea wajawazito, tunaomba Mungu katika kwenda kuzaa kuna matatizo. Unaona mwenyewe mtu anaenda na uchungu, akifika kiingia kwenda kwenye kitandani, uchungu unakatika. Hizi mapepo, hizi majini, hii mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafungua watu wako siku ya kwenda kuzaa, wende nao mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ya mauti tunakataa, pepo ya operation tunakataa kwa jina la Yesu, tunakatakata, tunavuruga, tunakanyaga, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizi mimba siku ya kwenda kuzaa wazae salama. Tunaomba Yesu Kristo, na pepo za mauti shindwe, toka, toka kwa jina la Yesu, toka pepo ya mauti mbele ya huyu mama wa mimba, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa woga, ondoa woga, ondoa woga. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wape imani, wape imani. Huyu mwoga atoke woga, awe na imani kama atazaa salama. Sasa wewe ndio unalinda mwanadamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaombea wajawazito, wafungue Bwana, wafungue Kristo, wafungue mfalme wetu. Tunaomba, tunaamini utatenda maajabu kupitia utukufu na nguvu na heshima. Tasa popote apokee mtoto, tasa apokee mtoto, na analia na anahangaika, anashuka na kupanda. Uliokumbuka wengine kuwapa watoto, hao wazee walipata watoto, kwa nini na yule tasa mwenye anahangaika, anafukuzwa mpaka analia, mpaka asinzii, mpaka analeta machozi. Umkumbuke naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Gusa mgonjwa, gusa magonjwa, tuombe juu ya magonjwa katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa, wagonjwa wote, wagonjwa wote, wagonjwa wote, kichwa, kiuno, tumbo, mifupa. Tunaomba wewe mgonjwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea wagonjwa wapokee muujiza, wapokee ishara, wapokee maajabu kwa jina la Yesu. Haya magonjwa ya miaka, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya tumbo, Magonjwa ya giza imeingilia katika mili, katika jina la Yesu. Kasa tunakemea pepo ya kasa, presha tunakemea, tunaponda madonda ya tumbo, tumbo haiko sawa. Tunaomba Yesu Kristo, ponya watu wako wanateseka, kuna watoto wagonjwa wako manyumbani, na tunawaombea wagonjwa wote wanalazwa hospitalini, tunawatumia maombi, shuka huko waliko Yesu Kristo, shuka huko. Kuna watu wanalia, kuna watu wanalalamika, kuna watu wanakosa msaada, lakini tunaomba huko Mungu wa neema, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.